Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nakumbuka wakati tunazungumza hapa nilikuuliza kuhusiana na ile swala la watu wanaodhani kwamba we ni tapeli kutokana na hiyo NGO ambayo umeianzisha. Ulizungumzia swala la mama kwamba mama aliwahi kukutafuta. Tunatamani tupate story kidogo, ilikuwaje mpaka mama akakutafuta, alimsaidia nani, ni mama gani ambaye alimsaidia? Yaani story kidogo tujue mama alikutafutaje akakupataje, ili angalau anayekutazama na wale ambao wanazungumza kuhusiana na hizo mada za wale waanzilishi wa ngozi hawa ni matapeli sana na nini, wapate kujua kwamba sio mkono wako tu, kuna mkono wa watu wengine ndani ya hicho ambacho unakifanya.
Kitu ambacho naweza nikakisema kwamba mimi mwenyewe nilishangaa nilipoanza, sababu nilipopata habari ya bibi anaitwa Biazina. Anaitwa Biazina ambaye alikuwa anapatikana kule Kibakwe, alafu unashuka pale Kibaigwa. Kibaigwa alafu unaenda kama kwenye vijiji vitatu vinne. Kwa mimi niliendaga na basi tu, alafu nikaenda na bodaboda mpaka kijijini, umeona, nikamchukua yule Biazina nikamleta. Na Biazina alikuwa na uvimbe mkubwa sana, ulikuwa unaonekana chini. Kwa hivyo baadaye nilikuja kutafutwa. Umeona, nilikuja kupigiwa simu na afisa wa Ikulu. Umeona, na Ikulu akaniambia bwana, hii mama ameiona na sisi tumeiona. Na huyu akataka kujua taarifa zake. Kwa hiyo nikaeleza jinsi ambavyo nimetoa kule na pale alipokwama, wakaniambia sasa mmefikia wapi? Umeona, basi mlete nani Muhimbili. Na Muhimbili pale wakampigia simu kwanza, alikuwa katibu wa Wizara ya Afya wa kipindi kile, kwa akamwambia. Baadaye akampigia mkurugenzi mwenyewe pale pale Muhimbili, naye pia akaelezewa ya kwamba bwana huyo mgonjwa anaangaliwa na mama. Umeona, kwa anaangaliwa na Mama Samia Suluhu Hassan, na Ikulu ipo nyuma yake. Pamoja na ile hali ya kwamba yule mama alikuwa kijijini na hakuwa kabisa na tegemeo lolote, lakini alishanga Ikulu aliyosimama naye, na Ikulu alikuwa ananipigia, na hata kuna afisa ambaye nipo naye ambaye alikuwa anafuatilia karibu asubuhi, atafuatilia jioni, anaendeleaje, amefikia wapi, amefikia wapi. Na hata baada ya hapo akasema bwana, sisi tunasimama na wewe kwenye mengi sana. Si mara zote tunaweza tukasema ya kwamba sisi ni kina nani, lakini mara nyingi hata tumetuma na hata tumejitokeza, lakini kwa huyu tumeona tuje moja kwa moja. Na kwa uwezo ule wa jinsi ambavyo alijitokeza na Ikulu kuamua kusimama na yule mgonjwa, wanafanya vizuri. Na baadaye ni hata nilivyofikisha Muhimbili pale ndio nilikuja kujua sio yule tu, kuna wagonjwa wengi sana. Hata kuna mama mmoja aliwahi kuwa na uvimbe mkubwa sana huku kama unashuka. Tuliambiwa kabisa bana, huyo ni mgonjwa wa Mama Samia Suluhu Hassan anamsimamia, ambaye alikuwa yupo kwenye wodi moja pale nani Muhimbili, ambaye alikuwa naye. Kwa hivyo Mama Samia Suluhu Hassan, moja kati ya sifa yake pamoja na mengine yote, ana huruma. Ana huruma. Na Mama Samia Suluhu Hassan anaangalia na anaona na anajua. Umeona, mimi wagonjwa wangu sio tu huyo, hata wengine wengi sana ambao aliwaona na anajua besa huyu bwana ana tatizo fulani, na akajitokeza vizuri sana. Na si tu aliishia kwa yule, bado alijitokeza. Kwa hivyo hata watu wengine ambao wanajitokeza mara kwa mara wanaweza kusaidia. Kuna namna ambavyo yeye mwenyewe anapiga hatua, lakini namna ambavyo aliweza sasa kutenga hata kwenye wizara alitenga. Kama sasa hivi ukiangalia mama yetu Gwajima, Mheshimiwa waziri wa wizara yetu hiyo nani? Yes, amekuwa sasa hivi sasa maalum kabisa kwa ajili ya kuangalia ili kuweka ustawi mkubwa sana kwenye hiyo wizara. Na sasa hivi utaona hata ikitokea watoto kama clip ya juzi mtoto amepigwa fimbo sasa uliona Mheshimiwa Waziri Gwajima hapo hapo ali react na akasema tumeshafuatilia. Na tumeona pia hata kwenye wagonjwa wengi sana wanaotokea kwa ghafla, Gwajima anaenda. Gwajima ni nani? Gwajima ni jicho la Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri, mama yetu Gwajima ni jicho na ni mkono wa Mheshimiwa Rais.
Na hata mimi ninapoenda kwenda kusaidia watu wengine, kugusa watu wengine pia, yani nafanya hivyo kwa sababu sisi wote ni watu ambao tumeelewa vizuri ilani, tumemuelewa vizuri mama. Kwa hivyo mimi mwenyewe sikudhanigi kama Ikulu ingewahi kunitafuta na kusema bwana tunasimama na wewe katika hili, lakini niliona na ndio niliamini ya kwamba bwana Ikulu ni ya wananchi, tena ni ya wananchi wa chini, kwa sababu Bi Hazina alitoka kijijini kabisa, lakini ndiye ambaye jicho la Ikulu lilimwangalia na jicho la Ikulu lilisimama naye, na hata siku namrudisha alikuwepo pale mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuja kumpokea na akahimiza kuhusu upendo na jinsi ya kusimama kwa pamoja na jinsi ambavyo wanaweza kumchangia. Kwa hivyo kwa sababu hiyo, yani mimi kama nilivyosema, kuwa chawa peke yake naona haitoshi. Mimi ni kunguni kabisa wa Mama Samia Suluhu Hassan. Naam.
Jamani, machawa tupo wengi wa mama. Mimi mwenyewe ni chawa wa mama, ikumbukwe hilo, msije mkasahau. Ni chawa namba 1 kabisa wa Mama Samia Suluhu Hassan. Na unakumbuka ilikuwa ni lini wakati anakupigia simu Mama Samia?
Ya, nafikiri kati ya miaka miwili iliyopita.
Okay.
Miaka miwili nafikiri ya miaka miwili iliyopita wakati na nani na msaidia nafanya na huyo Bi Hazina. Ni yule bibi ambaye alikuwa ana uvimbe, sababu nani picha na clip mtakuwa nazo mtazionyesha. Lakini sasa hivi ameanza mashamba yake, ameendelea kusomesha watoto wake, na ni mtu ambaye alikuwa anasubiri kifo. Umeona? Kwa hiyo unajua watu lazima waelewe, yani unapomsaidia mtu unampa maisha. Unapotuma 1000, unapotuma 500, unapotuma 200, unasaidia maisha ya mtu. Sasa hivi kwa sababu ya wale kadhaa ambao walisaidia, kwa sababu ya Ikulu yetu ya Tanzania, kwa sababu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, sasa hivi Bi Hazina analima, Bi Hazina watoto wake wanasoma, Bi Hazina maisha yake yamerudi tena na anaendelea vizuri. Kwa hivyo hii ndiyo Tanzania tunayoijua. Tanzania ya kusimama na watu ambao wako chini. Tanzania ambayo Mwalimu Nyerere aliacha, alisema huwezi kufurahia uhuru wetu wa nchi yetu ya Tanzania kama kuna nchi nyingine bado hazina uhuru. Ndivyo hivyo hivyo, wewe huwezi kufurahia kama leo unapata chakula kizuri kama kuna mwingine analala na njaa. Huwezi kufurahia kama wewe una afya njema, unaweza kukimbia kwenda kidimbwi, kwenda wavuvi. Umeona, wakati kuna mtu mwingine hana nafasi ya kupiga hatua. Mimi niendelee kusisitiza ya kwamba kila mmoja asimame kwa ajili ya mtu mwingine, kwa sababu kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu anakujalia. Lakini pia huo ndio Tanzania. Sisi yale mambo ya kujifungia mlango, kuwa sisi kama sisi, mimi kama mimi, yalishapitwa na wakati. Sisi corona ilivyopita hapa, jinsi ambavyo tulipita pita, ndio unajua kwamba Mungu amekukopesha maisha. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua haukuwaga na barakoa nzuri, wewe mwenyewe unajua mara nyingi tulikosea masharti, lakini Mungu amekupa uhai. Wale watu waliokuwa matajiri ambao walikuwa wanajipaka sanitizer mpaka kwenye meno mpaka kwenye nini, ndio waliokufa. Ni kwa sababu Mungu amekupa nafasi ya kuishi tena, kwa sababu unaweza ukalipa hiyo nafasi ya Mungu aliyokupa ya kuendelea kuwa kwenye dunia hii kwa kusaidia watu wengine wasiojiweza. Lile swala la kwamba yule unayemsaidia ni tapeli sio tapeli, atajua yeye na Mungu. We tuma 1000, tuma 2000, toa kama sadaka. Kwani hizo sadaka unazotoa wewe unafuatiliaga matumizi? Ni madhehebu machache ambayo yatasoma, lakini unafanya kwa imani. Yule anayefanya makosa, anayetumia, anayefanya, atajua yeye na Mungu wake.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi natamani useme neno moja kwa mashabiki wa MC Pilipili, yule wa comedy ambaye tunamfahamu.
MC Pilipili ndo amerudi bwana. Bwana MC Pilipili amerudi, show kubwa kabisa bwana za comedy zinarudi Tanzania, na sasa hivi sasa ile sanaa ya ucheshi inaenda kufanywa kwa ukubwa. Umeona eh? Kwa sababu mimi naenda kuwa host na host ili kuinua vipaji vya watoto wetu wengine ambao wanafanya comedy vizuri, na host kukutanisha level ya kimataifa na taifa letu, tunakutana hapo katikati. Kwa hiyo kwenye show ya Valentine Comedy Festival with MC Pilipili itakayofanyika Mtwara tarehe 25, usikose, kwa sababu sehemu ya mapato yake tunaenda kuwahudumia wamama wajawazito wa hospitali ya Mtwara. Alafu pia tunaenda siku ya Pasaka kwenye Easter Comedy Festival with MC Pilipili ndani ya Tugimbe Mbeya. Hiyo sehemu ya mapato yake tunaenda kusaidia wazee. Yaani sasa hivi bwana tunatumia kila tulichonacho kugusa maisha ya watu wengine. MC Pilipili amerudi tena. The King is back. MC Pilipili amerudi, hatari kama zote, noma balaa.
Hatari.
Hatari kubwa. MC Pilipili amerudi jamani, na mimi kama shabiki wa MC Pilipili nasisitiza tu tukutane kwenye maswala ya mazima tarehe 14 Mtwara.
Naam. Naam.
Mimi bwana nitakuwepo tarehe 25 tafadhali.
Tarehe 25. 25 mwezi wa pili, eh?
Okay.
25 mwezi wa pili. Yes, na Mbengo TV sasa utakuja kama wenyewe wewe unakuja na baby kabisa.
Mimi nitakuja na baby wangu.
Eh bana, Mtwara tarehe 25, show kubwa sana ya comedy. Valentine Comedy Festival with MC Pilipili. Nitakuwa na wachekeshaji kibao wakubwa ambao unawajua wewe. Lakini pia tutatoa stage na nafasi nzuri kwa wachekeshaji wengine wa pale ili watu waweze kutimiza kiu yao. The King is back. Ah!
The King is back na mimi nitakuwepo. Thanks for your time. Bye bye.